Hello, karibuni katika jina la Yesu. Naitwa Mtume Tayo, niko hapa Mombasa. Sasa wakazi wote wa Mombasa, watu wa Mombasa, watu wa Mungu, watu wa Kenya, hata mpaka East Africa hapa Tanzania, Uganda, nataka kuwaalika. Pengine mnasumbuka na mambo, mnasumbuka na mambo ya madeni, sumbuka na mambo ya mtu ana deni lako hataki kukulipa, mtu amekupeleka kotini, hauna pesa ya kuhonga lawyer, hauna pesa ya kuhonga polisi, mtu amekupeleka kwa wachawi au kwa waganga mahali. Nataka nikualike. Mimi ni mtume katika mwili wa Kristo. Hata huduma ya kikanisa niko nayo, inapatikana hapa Mombasa. Kija Mombasa maeneo za Likoni, hapa maeneo za Flats, utaona jengo kubwa imeandikwa Kingdom Champion Ministry, na hiyo ni mabati tu pekee imejengwa kubwa nyuma ya CDF. Basi kanisa liko pale. Ukikuja pale unaweza kuniona uniambie mambo yako. Ofisi zangu ziko hapo na ofisi zingine ziko pale katika premise yetu ya YWCA. Ukienda pale katika YWCA premises karibu na ferry pale, na useme unataka Global Solution ama unataka kuona Daktari Tayo, basi najulikana hapo, watakuelekeza kwa ofisi yangu. Niko hapo na ofisi na operate Jumatatu mpaka Jumamosi saa 7. Tuko pale. Jumapili sisi zote tuko kanisani kule, tunasherehekea uzuri wa Mungu. Watu wa Kenya, nataka niwakaribishe. Hakuna haja ya kung'ang'ana na mambo mengi. Mungu yuko na Mungu hujibu mambo. Na kuna mbinu mbalimbali ambazo unaweza kuomba Mungu huyo ukitumia maumbile yake, ukitumia mambo ambayo yeye mwenyewe amebariki watu wake. Sasa hapa Kenya ninataka nikuletee mbegu hii. Niliwahi kuizungumzia. Hii mbegu ina mambo mengi sana inaweza kufanya. Ni pilipili. Inaitwa pilipili ya alligator. Kwa lugha ya Kiswahili siwezi kujua pengine vile mnaita, kwa sababu pia hii pilipili si rahisi kupatikana hapa upande wa Afrika Mashariki. So kile ambayo nataka ujue ni kwamba ina uwezekano ya wewe kurudisha madeni yako ulipwe ukitumia hii pilipili. Mtu anakulipa madeni ya wale ambao wamekatalia madeni yako, wamekatalia kabisa madeni yako, hawataki kulipa. Kuna mbinu unaweza kunitafuta ni kuonyeshe vile unaweza kutumia hii pilipili, alafu watakulipa madeni yako kwa haraka sana. Haijalishi ni nani, hata kama ni serikali, hata kama ni kampuni, hata kama ni mtu binafsi, atakulipa madeni yako. Yaani anapataga pesa lakini hataki kulipa, atakulipa. Kama kuna mtu amekuibia vitu na vitu haswa vya kawaida, TV, vitu vya nyumba, kwa ofisi, kwa duka, na unataka kudili na huyo mtu, unaweza kuja kuniona. Pia niko hapa, naweza nikakusaidia ingine kuregesha hiyo vitu, ama hata kumfanya huyo mtu aje na kuombe msamaha na aregeshe mwenyewe. Niko hapa nikusaidie. Wale ambao pengine uko na mwanaume lakini unaona kama hataki kukuoa, anakudanganya tu, anakudanganya. Mbegu hii inaweza kusaidia huyo mwanaume akakuoa badala ya kwenda kutafuta wachawi, waganga kule wakunyweshe vitu ambao havieleweki. Hii mbegu inaweza kusaidia katika usafi na utakatifu wa Mungu ukapata suluhisho. Wale ambao mnatafuta kazi, unaweza kuomba na hii mbegu na milango yako ikafunguka, kazi ikapatikana. Unataka kuweka ulinzi katika boma ili nguvu za giza, wachawi, warogi, mambo za maroho ya giza, hii mambo ya kidiaboliki, mambo ya kichawi isije ikapenya katika boma lako au katika watoto wako wale wanaosoma kule. Unakuta mtoto wako anasoma kule, akienda kufanya university anatumiwa roho, sasa anakuwa ovyo, haeleweki tena. Unaweza omba Mungu ukakuja ukanipata, nitakusaidia nikuwekee Njia vile unaweza kumsaidia katika boma lako. So unataka kuweka ulinzi kwa boma ama ulinzi kwa biashara, unaweza kuja kuniona nikusaidie vile unaweza kutumia hii mbegu na hata zingine hapa, utapata kusaidika. Sawa sawa. Wale ambao mko na kesi katika koti, kesi zenu ziko tofauti tofauti, lakini kesi zote naweza nikakupa mbinu za kutatua ukitumia hii mbegu. Alafu wale ambao mna matatizo ya ndoa, pengine hamuelewani kwa ndoa, una mume labda ni jini tu umetupiwa ama kuna kitu kimefanywa ndio maana iko vile, muje munione tu, tafuta uje unione. Niko hapa Mombasa, napatikana. Watu wanalipanga mandege, naenda kwao nawawekea security kwa maboma. Watu wanalipia fare, watu wanaweka gari yangu mafuta, wananiita mahali naenda. Kwa hivyo kama wewe uko hapa na una matatizo hayo kwa boma, watu wanakufa ovyo ovyo kila wakati, lazima mzike. Labda kuna laana ya kifo katika boma mtu amekuwekea, wengine wamechimba katika ardhi kwamba hii boma hakutainuka mtu afaulu, kila akienda kuweka kitu ya maana anakufa, ama akienda kuweka kitu ya maana anakuwa wazimu. Unaweza kuniita nikusaidie hiyo kesi, naye Mungu atakubariki. So haijalishi ni nini unapitia, lakini yuko Mungu ambaye anaweza kusaidia. Niko na alligator pepper, niko na bitter kola, nipo na kola nut, niko na ogreasy leaf, niko na vitu vingi, na niko na neno la Mungu, na niko na Roho Mtakatifu. Hizo vitu zote kwa nini tutabike? Naitwa Daktari Tayo, niko hapa maeneo za Mombasa. Kwa wakazi walio upande wa Nairobi, baada ya mkutano wetu mkubwa ambao tuko nao hapa Mombasa wiki hii inakuja Easter, tuko na mkutano mkubwa wa kimataifa ambao tuko na ni mkutano wa nje wa crusade, na pia tuko na semina wa mama kubwa ambayo tuna wageni mbalimbali, tuna watu wa kila aina wanakuja. Kama vile unaona katika hiyo karatasi ambao utaonyeshwa hapo, hiyo karatasi inabeba hiyo information ya hiyo mkutano. Karibu kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 9 tutakuwa hapa na waimbaji hata mashuhuri kama Solomon Mkubwa, Milka Omondi watakuwa hapa wakitumbuiza na kutumikia Mungu. Okay? Watu kutoka UK, Europe wameingia, wageni wa kila aina wanakuja. Sasa hata wewe kuja ujiunge na wamama wenzio, kuja ujiunge na vijana, kuja ujiungize na wazee wengine, usibaki nyuma. Hii ni masaa ya kumteka nyara shetani na kusababisha ufalme wa Mungu uongezeke kwa mbinu zote, ufalme wa Mungu uongezeke. Karibu sana hata kwa ibada zetu za kila siku za Jumapili. Mungu atakubariki. Tuko na ibada zenye nguvu sana Jumapili, watu wanafunguliwa, watu wanabarikiwa, watu wanapata uwepo wa Mungu unatembea mahali pale. So mimi nakukaribisha mtu wa Mungu. Asante kwa wale mmenisikiza, msiogope chochote. Ni wewe uishi duniani vile Mungu ametaka uishi na uconnect na yeye na uingie mbinguni. Amani ya Mungu ikusaidie, usitabike kwa boma lako kama kuna suluhisho kama hili. Asante. Kipindi changu cha kuishi niko hapa, nitatue matatizo ya watu, nipeane mwelekeo na suluhisho. Jibu linapatikana na sisi hapa katika huduma ya Kingdom Champion Ministry. Asante, Mungu akubariki. Karibu.